Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Vipi mtazamaji wa Mbengo TV bana, leo tumepata nafasi ya kuzungumza na Maimartha wa Jesse, mama wa Zandani kabisa, na hii ndio kwanza mwanzoni mwa mwaka mpya. Tuko naye hapa tupige naye story. Mama, mambo vipi?
Mambo poa jamani, karibuni.
Fresh kabisa, shikamoo.
Marahaba.
Story ni nyingi sana.
Ni nyingi na ndio wakati wa kuzizungumza. Wacha nitoe kodi kama daktari wa ICU pia. Na nyinyi mnazungumza ni za ndani. Haya, inshallah.
Yeah, sawa. Dama, nimekuambia bwana, tukikutana na wewe kunakuwa na mambo mengi ambayo yanaendelea na sisi huwa tunayabeba tunakuja kwako kwa sababu wewe ndo mama mwenyewe wa Zandani bwana.
Ndio. Ndio. Ndio.
Wolper na Rich Mitindo. Ulizungumza last time, lakini sasa hivi pia inaonekana kuna vitu vinaendelea ambavyo baadhi ya watu maarufu sasa akiwemo Mwijaku tunamtaja, yeye anasema hii ni michezo, Watanzania wanachezewa akili, hakuna chochote kile ambacho kinaendelea. Maimartha wa Jesse, mama wa Zandani, kuna ukweli gani? Mwijaku yuko sahihi au Wolper na Rich wapo sahihi pia kuachana? Ni kweli wameachana?
Mimi nadhani huu mchezo anaucheza Mwijaku peke yake kwa sababu Wolper na Rich, mimi nilikuwa nadhani mtu wa mwisho kabisa kusema lolote, na kwa sababu niliumia na kusema kwamba Mwijaku yeye ndo anacheza, na maanisha nimpata mtu wa karibu na familia ile, ndugu upande wa Rich, amezungumza vizuri kabisa kwamba hawa watu wako kwenye gomvi zito.
Wapo kwenye gomvi zito.
Wako kwenye gomvi zito. Mimi nimuonye kakaangu Mwijaku. Mwijaku ni swaiba wangu, kakaangu, mtu fulani hivi mastermind, lakini nakwambia hili jambo wewe achana nalo tu Mwijaku. Hawa watu wako kwenye ugomvi kweli. Rich, Wolper juzi kati alikuwa South Africa, baada ya South Africa akaenda China. Alipofika China Wolper, Rich akaenda hotelini kwa Wolper. Baada ya kwenda hotelini kwa Wolper, akawa amezoea kwamba likitokea lolote lile huwa anamuomba Wolper msamaha.
Msamaha.
Yani mimi nakwambia yani za uhakika kodi hizo. Na this time akawa ameenda hotelini ili amuombe msamaha.
Msamaha.
Yani Wolper kaenda China lakini hajafikia pale ambapo Rich anaishi.
Yaishe hivyo. Baada ya Rich kuingia hotelini, akajaribu kuzungumza na Wolper. Wolper akamtolea nje. Basi Rich akaanza kufanya fujo. Meanwhile, inasemekana kwamba Rich kuna mwanamke amempa ujauzito China.
Ambaye ni Mtanzania.
Haijasemwa. Hapo hapo sikukuu ya Christmas, familia ya Rich walikuwa nyumbani kwa Wolper wakila sikukuu ya Christmas.
Ya Christmas.
Na inasemekana kwamba Rich mara nyingi amekuwa akimuuzi Wolper, akifanya vitendo ambavyo havifai, alafu mwisho wa siku anamuomba msamaha. Na Wolper kama mzazi mwenzie anamsamehe, wanaendelea na maisha.
Kwa msahila safari ikashindwa kuvumilia.
Safari hii kashindwa kuvumilia, nasikia visanga ni vingi, mambo ni mengi, nasikia huwa wanapishana mlangoni, Wolper anaenda site, Rich anatoka kukesha kidimbwi.
Hatari.
Wolper anamwambia Rich kwamba mimi naenda site, Rich anamwambia okay, anaingia ndani kulala.
Rich anaenda kidimbwi usiku, Wolper anaenda site ya wapi ya usiku?
Mchana,
Mchana hiyo baada ya
Mchana.
yani sasa mchana
kurudi.
Asubuhi.
asubuhi.
Baada ya kurudi kutoka kukesha.
Yani Rich ndo anarudi, yeye Wolper ndo anaenda site.
Kwa sababu yupo off.
Na unaambiwa Rich alikataa kata kata kile kiwanja cha kule Bagamoyo. Akamwambia Wolper kwamba huko mbali sana, mimi sikuwezi. Akasusa akanyage kabisa site. Mpaka wana magari.
Na wana gari hapo. Magari sio gari moja. Okay.
Mpaka nyumba imefika kwenye renta ndio Rich akaenda site. Na siku zingine zilizobaki Rich ikawa muda wa kwenda site, Rich yeye ndo anarudi kutoka kukesha.
Kesho.
Wakati mwingine mwanamke wake Wolper anajua Rich yuko Masaki, anamuona Rich lakini avunja bei wako Morogoro. She was like, ah. Na anayenielezea ni ndugu upande wa Rich. Kwa hiyo hili jambo liko serious. Tayari talaka inafuatiliwa, iko mahakama ya Temeke.
Jambo ni very serious.
Kumbe liko serious kabisa.
Very serious, my dear, my brother Mwijaku. Achana na hivi vitu. Hizi ndoa za watu. Yaani tunazungumza mengi. Mimi mwenyewe nimekuwa wa mwisho sana kuzungumzia haya, na hata ninapojitokeza nikakubali kuongelea haya, basi ninaongea ukweli clearly.
Unakuwa na evidence za kutosha.
Clearly. Na hata mkitaka voice mimi nitawapa. Nimeweka kwenye code.
Na jambo lipo mahakama ya Temeke.
Liko mahakama ya Temeke, jambo ni la kufuatilia talaka itoke. Na kinachoendelea kwa sasa, Rich anasema yeye anataka kulea watoto.
Kivipi?
Kwa sababu utaratibu uko hivi, Wolper akasema ile nyumba ya watoto. Kwa hiyo yeye atakaa kwenye ile nyumba kwa sababu atakuwa anawalea watoto.
Okay.
Rich akasema hapana, nyumba hiyo nataka nikae mimi ndio niwalee watoto. Sasa watu wanajiuliza, Rich, kwa timetable hiyo utaweza kuwalea watoto?
Ikiwa leo uko Tanzania, kesho uko China.
Wengine pia wanajiuliza, je, Wolper na yeye anaweza kuwalea watoto? Pengine ni mama labda ana ujuzi wa ziada, manake hadi hapo alipofika si haba, kuna mkono wake. Kwa hiyo kama waungwana wa Instagram, kama waungwana wa YouTube, tuelekeze maombi kwao. Wakati mwingine napenda kuwa upande wa Wolper, wakati mwingine najiona nakuwa upande kidogo wa Rich, lakini hawa watu wanahitaji maombi.
Natamani nifahamu kitu kama MC ambaye ulipata nafasi ya kuwepo kwenye singo ya Wolper, lakini pia kwenye harusi ulikuwepo, kwenye jicho langu nilikuona.
Ndio.
Unapoona wanandoa wanakuwa na mkanganyiko kama huu ambao unatokea, ni nini hasa unachukua ama hatua gani huo unachukua kwa ajili ya kurekebisha? Tunajua wewe uko kwenye ndoa kwa takriban pengine hata miaka 20 sasa hivi imefika, upo ndani ya ndoa na umedumu. Si kwamba hakuna ups and downs zinatokea, ila unazimezea mate. Pengine kwa hawa wanandoa wadogo zako wa karibu kabisa, nini unaweza kuwaambia kwenye hili ambalo limetokea? Swala la taraka ni kubwa sana, alafu ana vijana wale wadogo wawili.
Mimi waga sifichage feelings zangu, ninapojisikia vibaya huwa nasema hadharani. Nimejisikia vibaya sana kwa jambo hili na nimewaambia wadogo zangu kugeana talaka sio sifa. Ukipita kwenye ukurasa wangu wa Instagram nimezungumza wasige mambo ya mjini, lakini nilivyokuja kufunuliwa ukurasa wa nyuma nimechoka kabisa.
Ukachoka sasa.
Kuna wanawake wanapata shida, kuna wanawake wanateseka kwenye ndoa zao.
Sasa
Inasemekana kwamba Rich zaidi ya mara 11,000 amekuwa akimuomba msamaha Wolper. Na Wolper
kwa sababu ya mambo ya kucheat.
na zaidi ya mengineo, na Wolper zaidi ya mara 11,000 amekuwa akimsamehe. Na ndugu wa Rich pia wanahisi maybe this time anaweza kasamehewa, lakini inaonekana mtihani. Kiukweli vijana wanahitaji maombi. Ni wakati mgumu sana wa kuchagua sides, ni wakati mgumu sana ukiwaangalia watoto wale, ni wakati mgumu sana wa kusherehekea jambo hili. Ni majonzi makubwa sana. Swala la talaka sio swala la kusherehekea. Yaani swala ukiona watu wawili wamesigana kwenye ndoa yao ni swala la kuhuzunisha kwa wanafamilia. Nikaambiwa Mama Rich alienda akijaribu kuingia ndani, walinzi wakamzuia. Inasemekana ile nyumba Wolper ina kamera 34.
Hatari.
Na inasemekana wakati Rich anaingia pale anasalimia watoto, hakukuwa na mtu anamrekodi. Ile ni moja kati ya kamera 34 zilizopo kwenye ile nyumba.
Zilizokuwepo mle ndani.
Kwa hiyo alinyakuliwa tu na moja kati ya kamera. Kwa hiyo ukiangalia ni mtihani mkubwa.
Mtihani.
Mungu amsimamie Wolper. Hayuko sawa Wolper.
Haiko sawa.
Wolper hayuko sawa. Vitendo kama hivi unajua vinakuathiri wewe, vinaathiri watoto na kadhalika. Na ukiona Rich Sangira analala chini pale ndani anajirekodi video na watoto, yaani unamwona kabisa naye pia hayuko sawa.
Haiko sawa. Hapo hapo Damai, watu wanahisi kwamba Wolper yeye alijihisi ashamaliza vurugu vurugu akaamua kwamba atengeneze familia.
Hapo sasa.
Rich bado ni kijana ambaye vurugu vurugu hajazifanya. Kama Wolper alijichanganya kuingia kwenye maisha ya ndoa na kijana aina ya Rich Mitindo. Wako sawa?
Na hicho ndo kinachosumbua. Rich hajamaliza, Wolper kamaliza.
Lakini Rich, unataka nini tena? Unataka ukumbatie miti? Mbona tayari imetosha? Unataka kukumbatie mikungu? Unataka maembe? Unataka nini tena? Tayari watoto umepata, mke mzuri umempata.
Mpole, mstaarabu.
Wolper mpole mstaarabu. Ninachokiona kwa Rich ni kwamba amepata bahati alafu amechezea. Wanaume mlipokaa mkeni, mkipata bahati kama hizi msizichezee. Usione kama umeshamuoa mwanamke basi wewe ndo tayari, basi wewe ndo umemaliza. La hasha. Safari bado inaendelea. Kuna
Inawezekana maisha ya China na kipato anachokitengeneza mwenyewe sasa hivi Rich labda kinampa jeuri hiyo ya kuona kwamba maisha yataenda bwana.
kingekuwa kinampa jeuri asingeweza kwenda kumfanyia vurugu Wolper hotelini, maanake inasemekana alimfanyia vurugu hotelini. Ni habari za uhakika hizi. Alimfanyia Wolper vurugu hotelini, maaskari wa Kichina wakatokea wakamkamata Rich, akapigwa rumande siku mbili.
Na akaekwa ndani siku mbili.
Nadhani alivyotoka China huko, alivyotoka akaona cheche, akaona hali imekuwa ngumu,
China.
Ikabidi
bora apande ndege arudi Tanzania kama kawaida yake, aje kuomba msamaha. Jamani, mimi kwa moyo mkunjufu nikiangalia vile vitoto vilivyo vizuri, Wolper, kama inawezekana ukamsamehe huyu bwana Rich Mitindo kwa mara ya mwisho, embu msamehe.
vinavyomkumbatia baba yao.
Yaani wajua kuna mahali mimi kama mama, kama dada yao, moyo unauma. Moyo unaniuma.
Upo tayari kubeba dhamana ya Rich asamehewe?
Simwezi Rich mwenzangu.
Haupo tayari kubeba dhamana, ila unataka Wolper amsamehe.
Kasi, nataka tu amsamehe, lakini kubeba dhamana ya Rich.
Pengine anamsamehe, lakini sasa ubebe dhamana.
Mimi nibebe dhamana ya Rich? Hapana, labda Mwijaku.
Kwa nini umeikataa hivyo?
Mwijaku chukua dhamana ya Rich.
Kwa nini umeikataa hivyo? Kwa maana unahisi pengine anaweza kafanya kitu kingine?
Kwa sababu nilisikia. Wewe, subiri, tunagawana majukumu. Mwijaku chukua dhamana ya Rich. Mimi naomba nitangaze wazi kwamba nakuomba Jacqueline Wolper msamehe Rich, lakini dhamana ya Rich aishikilie Mwijaku.
Kwamba akirudia tena
Labda akirudia tena
Mwijaku ndo akamatwe.
anatimuliwa.
Mwijaku akamatwe. Kwa kweli. Yaani kuna namna ambayo Mwijaku anaweza akaambamba na Rich. Ya, mimi mniache tu na majukumu jamani, na watoto, na mume, na kazi, na media, na vinginevyo, na ICU ya.
Yeah.
Kuna baadhi ya watu walikuwa wanasema hivi ile nguo Maimartha ataivaa tena ile.
Ipi hiyo tena?
Ile ya kwenye single, eh? Ataivaa tena jamani.
Najuta jamani, najuta. Lakini namshukuru Mungu. Kunikutanisha na mtu kama Jacqueline Wolper, kunikutanisha na mtu kama Rich Mitindo. Namshukuru Mungu, na kiukweli kwa dhati ya moyo wangu nawaombea Mungu, sitotaka na sitaki balaa lolote liwafike vijana wale. Mitihani ipo tu. Naam, ulikuwa unasema James?
Sawa, mimi nilitaka nihame kidogo kwa sababu kwenye upande
Naam.